Ahlan wa sahlan wa marhaba, mtazamaji wa runinga unayoenzi ya KBC Channel 1. Ni furaha iliyoje tunapokutana tena kwenye kipindi Sanaa ya Kiswahili, ikiwa leo ni siku ya Jumapili. Karibu mtazamaji, ni mengi ambayo tumekuandalia kwenye kipindi. Ni kipindi cha kipekee katika Jamhuri ya Kenya ambapo kinakutoa darasani na kinakuleta moja kwa moja kwenye runinga. Ni kipindi ambapo mtazamaji kinakupatia fursa wewe kuweza kujifunza lugha sanifu ya Kiswahili na vile vile pia kuona ni jinsi gani wanafunzi wameukamatia vizuri mtaala wa CBC. Mtazamaji, hii leo tumepiga kambi katika shule ya upili ya Ng'araria katika eneo bunge la Kandara, ikiwa ni kaunti ya Murang'a. Ni shule ambayo ina zaidi ya miaka 20 na ina wanafunzi takriban 700 kwenda juu. Ni mengi ambayo tumekuandalia. Tunakuomba tu mtazamaji ukae kikao cha tahiyatu kwa sababu ni mengi, ni mengi, ni mengi. Siku zote Waswahili wanasema kwamba choko choko mchokoe pweza, sanaa ya Kiswahili hutoiweza. Karibu tuandamane hadi tima motamati. Mie jina langu naitwa Rashid Momkondo na siko peke yangu.
Mtazamaji kutoka Nambale, Kitale mpaka Moyale wanasikiliza na wanatazama. Kumbuka hapa tumefika katika shule ya Ng'araria. Ng'araria eh? Ng'araria! Sauti za kumtoa nyoka pangoni, imani fika kuwa tutakuwa tunafanya jambo, jambo likatunga umbo, umbo likaimba, kisha likaweza kufananishwa na jambo jingine likawa tungo. Itakuwa namna gani? Burudani ya kukata shoka ndani ya sanaa ya Kiswahili, tutakuwa tunapiga mbizi na makafi mpaka tukafika kituo, lakini itakuwa ni nafasi yao wanafunzi kuonesha talanta zao, vipaji vyao. Kumbuka ni maskani ya mwalimu mkuu Bwana Yohana Thuku, ukipenda ni John Thuku, au sio? Mpo katika shule hii ya mseto ambapo ni mabinti wapo pia na wavulana, tutakuwa tunatamia mengi zaidi. Mbona tuandikie mate wakati wino upo? Niite mtu kwao. Double Mathias Momanyi, kaa kitako.
Bila shaka mtazamaji, kumbuka ni safari ambao aghalabu safiri na majaji mbalimbali. Miongoni mwa majaji ambao tunasafiri nao vile vile pia ni walimu na vile vile pia ni wahadhiri katika vyuo mbalimbali humu nchini, na wao huenzi sana masomo ya Kiswahili na vile vile pia utambuzi wa vitabu. Lakini kwa sasa mtazamaji, niruhusu nikujulishe baadhi ya majaji wetu ambao tutaungana nao kwenye kipindi hiki. Kwanza nikianza na mwalimu Kikechi Kombo ambaye kweli amekula kashiba, amekula ugali wa kusiaga. Kombo, tafadhali msalimu mtazamaji.
Safi, nashukuru na kusabai mtazamaji. Tupo katika shule hii ya upili ya Ng'araria ambayo inapatikana kaunti ndogo ya Kandara. Naomba wanafunzi mnipungie mkono. Mambo sawa? Mu hali gani? Mambo mazuri hayo. Kwa hivyo kuna furaha kupokelewa na mwalimu mkuu Bwana Tira na walimu katika idara ya Kiswahili kina Elizabeth, kina Lucy Muigai, kuna Kawira Ann na kuna Okemo na kuna Matbi Chege. Kwa hivyo jina langu ni Kikechi Kombo, mwandishi wa vitabu vya shule ya msingi na shule ya msingi, shule ya sekondari msingi na shule ya upili. Na wingi wa matumaini kwamba wanafunzi watashiriki vizuri ili kufikia mwisho wa kipindi hiki sote tuwe tumeburudika na kumakinika. Kwa hivyo wama husema mchama ago hanyeli huenda kawia papo. Nashukuru bingwa.
Bila shaka mtazamaji, na siku zote Waswahili wanasema kwamba mwenyeji njoo mgeni apone. Aya, ndio hivyo tena, ama mgeni njoo mwenyeji apone. Vile vile pia miongoni mwa majaji wetu hii leo ni mkuu wa kitengo cha lugha katika shule hii ya Ng'araria ambaye pia ni mwalimu Bi Virginia. Karibu sana ndani ya Sanaa. Nachukua fursa hii kumsalimia mtazamaji wa runinga ya KBC Channel 1.
Asanteni ndugu Rashidi na Momanyi. Mie naitwa Virginia Wagenye, mkuu wa idara ya Kiswahili na pia ni mtahini wa karatasi ya tatu. Asanteni.
Bila shaka mtazamaji, baadaye tutakuwa tunaungana naye mwenzangu Mathias Momanyi ambaye atakuchukua kwenye sehemu ya bunge la mwanafunzi, chemsha bongo na vile vile pia uchambuzi wa vitabu. Lakini kwa sasa kipindi ndo kwanza kinaanza na tutawapatia fursa wanafunzi wa shule hii kuweza kutufungulia kipindi na wimbo wa taifa letu tukufu la Kenya. Wanafunzi, sakafu ni yenu.
Ee Mungu nguvu yetu, ilete baraka kwetu.
Na tukae na uhuru, amani na udugu, raha tupate na ustawi. E Mungu, twaomba uilinde Jumuiya Afrika Mashariki, tuwezeshe kuishi kwa amani, tutimize na malengo yetu. Jumuiya yetu sote tuilinde, tuwajibike, tuimarike. Umoja wetu ni nguzo yetu, idumu jumuiya yetu.
Kwa sasa ndo kipindi kwanza kinaalika mkoko. Tunaanza kipindi rasmi, sehemu yetu ya kwanza, sanaa ya Kiswahili huwa ni kipaji changu. Hapa ndipo pale ambapo mtazamaji tunapata fursa ya kuweza kuona, je, wanafunzi hawa ni sawa na visu vilivyonolewa? Swali, je, vinapata? Kumbuka katika maisha ya hivi leo, karne hii leo, si lazima watu waandikwe kazi maafisini, la, vipaji ambavyo vinatokana na mdomo, ulimi, kichwa, mikono na miguu ndivyo vinavyotulisha.
Mbele yenyu ni mwanafunzi katika kidato cha pili Ng'araria, tayari kuwakalilia shairi lenye mada mwalimu ni malaika. Nianze vipi shairi la Buliani? Huenda likawa fupi, ni wimbo toka moyoni. Tufunge basi mshipi, matatu limo bioni. Kama mzazi ni Mungu wa pili, mwalimu ni malaika. Nilipokuja shuleni sikuwa na marafiki, wala wakuniamini, mwalimu akanibariki, akanipa tumaini, ufahamu tahakiki. Kama mzazi ni Mungu wa pili, mwalimu ni malaika. Mwalimu si kama funza, yeye ni malaika. Jemani alinifunza kusoma na kuandika. Hakika alinitunza wakati nilitapika. Kama mzazi ni Mungu wa pili, mwalimu ni malaika. Malaika husaidia wakati wa matatizo. Walimu wote kongele, mnafanya kazi nzuri. Pokeeni sifa tele, ninasema sio siri. Kama mzazi ni Mungu wa pili, mwalimu ni malaika.
Kenya ina makabila 42 na pia nyingi ya ila twazienzi kweli kweli. Ila ninayoyaola ya kela yangu akili, ndiposa nimeamua heri kuitwa Mkenya. Mkenya kuitwa heri, sitaki kuitwa wewe. Na waza kitafakari, ninataka nielewe. Makabila yamejili, langu lipi niambiwe, ndiposa nimeamua heri kuitwa Mkenya. Nimezaliwa mjini, kasomea Uingereza, lugha yangu sikieni, Kiswahili Kiingereza.
Teleza sio kuanguka, ukianguka waweza simama. Usiogope kujaribu mambo mapya maishani mwako. Kuna wengine wakikaa chini wajiuliza, mbona mimi masikini na baba yangu ni tajiri, mbona mimi niwe masikini? Kuteleza sio kuanguka, ukianguka waweza simama.
Usiogope kujaribu mambo mapya maishani mwako. Usiogope kaka, usiogope dada, usiogope kujaribu mambo mapya maishani mwako. Kuteleza sio kuanguka, ukianguka waweza simama. Usiogope kujaribu mambo mapya maishani mwako. Kuteleza sio kuanguka, ukianguka waweza simama. Usiogope kujaribu mambo mapya maishani mwako.
Hapa nina mchoro wake Rais mstaafu Uhuru Muigai Kenyatta. Sababu ya kumchora ni aliimarisha sekta ya afya, akasimamia ujenzi wa hospitali. Pia aliunganisha kabila zote 42, akatufanya tuwe nchi moja. Naam.
Kwa majina naitwa Francis Buru, niko katika kidato cha tatu. Kwenye hii picha nimemchora mkulima kwa kuwa ningetaka kuwa mkulima. Si kilimo tu, ila kilimo biashara. Pia kilimo inatupa ajira kwenye kijiji. Asante.
Kwa hii picha nimemchora Lwanda Magere kwa kuwa ametumiwa kwa migani ya fasihi simulizi kama shujaa na ningetaka kuwa shujaa kama yeye.
Kwa majina ni Brian Kamau. Mbele yangu nimemchora polisi na naipenda kazi ya polisi kwa sababu wanalinda wananchi, wanahakikisha kuwa sheria zinafuatwa, na baada ya kuhitimu masomo yangu ya chuo kikuu ningependa kuwa polisi.
Barabara kabisa mtazamaji, nadhani umeweza kuona vipaji vinavyonolewa. Aghalabu mimi siku zote wanamwambia mwenzangu Momanyi, hizi shule ambazo tunaenda ni za kule maeneo ya mashambani ama almaarufu Gishagi. Huwa kuna wanafunzi ambao wana ari ya kusoma. Tangu tulipoanza sehemu yetu ya kwanza, sijaona kosa hata moja, kumaanisha kwamba hawa wanafunzi ni fursa tu, wakiipata wataonesha kwa nini wao ni bora kuliko shule ambazo ziko mijini, zina miundo misingi, zina nini na nini na nini. Wanafunzi, jipigieni makofi. Naam mtazamaji, basi kufikia hapo ndipo tunapotamatisha sehemu yetu ya kwanza ya kipindi Sanaa ya Kiswahili, Kipaji Changu. Hii ni KBC Channel 1, pumziko fupi.
Barabara kabisa, mpenzi mtazamaji, kumbuka hii ni KBC Channel 1, unaitazama Sanaa ya Kiswahili, kipindi maridadi zaidi kinachokuza vipaji. Wapo hapo wanafunzi ambao bila shaka aliponiambia ndugu Rashid Mohamed kuwa hapa ndipo vipaji na talanta inazidi kupendeza, lakini kwa wengine inasahaulika. KBC Channel 1 inakupa nafasi na kuzama hadi kutalii katika maeneo ya mashinani, kuvisakasaka na kuvitafuta vipaji vya wanafunzi. Hapo kuna wanafunzi, hebu wajitambulishe. Jina lako nani?
Marcel Waiganjo.
Maxwell Waiganjo, mbunge huyo. Upande ule mwingine unaitwa nani?
Collins Njuguna.
Njuguna, asante sana Njugush. Ehe.
Najulikana kama Martha Jerry kutoka kidato cha 4.
Asante sana Malkia. Upande wangu wa kushoto,
Naitwa Hilda Mushiri kutoka darasa la 3 ma.
Barabara kabisa. Ule upande wa katikati, mbunge,
Naitwa Peter Idhaka kutoka kidato cha 3 ma.
Kidato cha 3. Asante sana. Jina lako nani binti?
Naitwa Zipora Wanjiku, kidato cha 4A.
Sadakta Shiko. Hivyo basi unaposikiliza sauti zao upo tayari kusikiliza mjadala. Wanasema namna gani siku zote kwamba ajira baada ya chuo kikuu ina uhakika. Kuna hakika kwamba ukitoka katika chuo kikuu pana ajira. Katika kisomo cha nadharia na kisomo ambacho ni cha kujituma nyanjani, utagundua fika kuwa kila mwanafunzi ana ndoto ya kuingia katika chuo kikuu, wengine katika taasisi anuai na kujifunza mengi. Je, ni kweli kuwa ajira ipo baada ya chuo kikuu?
Tusikilize. Upande wangu wa kushoto wanaitwa Shujaa, upande wangu wa kulia ni Jasiri. Tukianza na Shujaa, mnasemaje?
Ajira baada ya chuo kikuu ni ya uhakika. Ningependa kutanguliza kwa kwanza kutoa maana ya msamiati ajira.
Sawa,
Ajira ni kazi ambayo tunapata baada ya kuhitimu chuo kikuu. Ningependa kuunga mjadala huu mkono kwa kutoa hoja ya kwanza ambayo ni mkopo. Baada ya chuo kikuu mwanafunzi anaweza kuchukua mikopo kwenye benki. Mikopo hiyo itamwezesha kuanza biashara ambayo inamwezesha kujikimu kimaisha, na hata baada ya biashara hiyo anaweza kulipa mikopo aliyokuwa amechukua kwenye benki. Kwa hivyo ajira baada ya chuo kikuu ni ya uhakika. Ningependa kutoa hoja ya pili ambayo ni kazi kwenye mataifa mengine. Sio lazima mwanafunzi baada ya kumaliza chuo kikuu kukaa kwenye taifa lao. Anaweza kwenda kwenye mataifa mengine na kuanza biashara. Biashara hiyo itamsaidia na hata baadaye anaweza kuajiri wengine na bado kujikimu kimaisha. Ni hayo tu kwa sasa. Asante.
mpige makofi jamani. Asante sana mtoto wa Mungu, kauli zako nyerezi, kauli zinapendeza kama nyama ya nyongeza. Unasemaje mdogo wangu?
Kwanza, kama mnavyojua, nchi yetu ina wanafunzi wengi sana na kila uchao wengi wazidi kufuzu, pia wengi wazidi kuzaliwa, ila nafasi za kazi ni zile zile tu. Kwa hiyo ningetaka mjumbe mwenzangu nieleze ni wapi ajira za watoto zaidi ya 500,000 zitatoka. Pia ufisadi na mapendeleo ya kiukoo. Kama mnavyojua, viongozi wengi wanapochaguliwa sana sana huzipendelea jamii zao, na hii inafanya vijana wengi wa jamii zingine wakose ajira. Kwa hiyo ningetaka unieleze ni wapi watoto kama sisi ambao hatuna viongozi huko serikalini tutatoa wapi nafasi hizi za kazi. Ufisadi pia, watoto wengi wanapoenda kuzitafuta kazi hizi, wengi huambiwa watoe, waweze kuwapa pesa ili waweze kupewa nafasi hizi. Ningetaka uniambie ni wapi watoto kama sisi ambao ni maskini hatuna pesa za kuwapa, tutatoa wapi pesa za kuwapa ili tuweze kupata nafasi zile. Kwa hiyo kulingana nami, ajira baada ya chuo kikuu si ya uhakika. Asante sana mwenyekiti.
Barabara kabisa, makofi mpigie Waiganjo. Anapokuwa fakiri atatoa wapi fedha? Anapokuwa hoe hai mambo yatakuwa namna gani? Mpenzi mtazamaji, kumbuka utasikiliza kauli za mwenzake. Unasemaje mbunge?
Asante sana mwenyekiti kwa kunipa fursa hii. Ningependa kuunga mkono ajira baada ya chuo kikuu ni uhakika. Kwanza ningependa kuangazia uvumbuzi. Mtu anapofuzu katika teknolojia anaweza kuvumbua mambo mengi kuhusu simu na tarakilishi. Na jambo lilo analofuzu katika chuo kikuu linaweza kumpa kazi na kumwajiri. Naam, ni hayo tu kwa sasa mwenyekiti.
Barabara, mpigie makofi mbunge wangu. Asante sana mtoto wa Mungu, kazi nzuri, maelezo safi. Namuona pale bwana mdogo mdomo na mchezo, anasemaje mbunge?
Asanti kwa kunipa fursa hii. Ningependa kumkosoa mwenzangu, mbunge mwenzangu. Je, umesema kuna uvumbuzi. Wavumbuao ni wangapi? Pia si lazima uwe umefuzu ndio uvumbue. Pia mtoto wa chekechea aweza kuvumbua chombo na kikamhitimu katika maisha. Pia dadangu amenena akasema pia unaweza chukua mikopo katika benki. Je, hizo mikopo riba zake ziko aje? Pia uchumi unavyoendelea kuzorota, utawezaje kuzilipa hizo fedha ilhali biashara yako ishaporomoka? Pia si lazima uende, we ni mtoto, ni mwanafunzi ambaye ametoka kuhitimu chuo kikuu. Una uhakika hiyo benki itakupa hiyo fedha ambayo unahitaji? Ni hayo tu kwa sasa, asante.
Asante sana mbunge katika eneo hili, amefurahi sana namna wanavyofanya. Mpige makofi huyu bwana. Kabla sijaenda kwake binti, naona katikati hapa kuna swali umeulizwa, twende nalo kisha toa kauli zako.
Asanti sana mwenyekiti kwa kunipa fursa hii. Kwanza ningependa kuunga mkono mada ya leo kuwa ajira baada ya chuo kikuu ni ya uhakika, kwani mtu anapohitimu kutoka chuo kikuu kama daktari, kabla ya kuongoja serikali kumwajiri, anaweza kujiajiri mwenyewe kwa kuanzisha kliniki yake na kuanza kutibu wagonjwa. Pili, kupitia kliniki hii anaweza kujikimu pamoja na jamaa zake, na hii inaweza kuimarisha afya wengi. Pia ningependa kumuunga mkono kama vile dadangu hapa alisema kuwa mtu anapohitimu kutoka chuo kikuu anaweza kukopa mikopo. Ndio, kwa sababu mtu akienda kukopa mikopo alafu aende ajengeshe nyumba za kukodisha, hizo nyumba wakati zinapomalizika zitalekondishwa na hizo pesa atakazozipata kutoka hapo ataweza kurudisha kutoka kwenye alikopa. Kwa hivyo wabunge wenzangu, ningewahimiza na kuwaomba mvuke mpaka mje muungane nasi, kwa sababu mje muungane nasi kuwa ajira baada ya chuo kikuu ni ya uhakika, kwa sababu hoja zenu hazijakita mizizi. Asante.
Makofi mpigie binti. Inapendeza sana, anasema anatazama vizuri zaidi kutoka Nyambaria High School Kisii. Pale upande wa Nyamira anasema kazi kuntu zaidi. Alafu Alex Bosire kutoka Alliance Boys anasema Alliance High anatazama kazi safi. Twende kwake binti tusikilize mbunge anasemaje.
Naam, asanti sana mwenyekiti kwa fursa hii. Kwanza ningetaka kupiga mjadala huu unaosema kuwa ajira baada ya chuo kikuu ina uhakika. Hoja ya kwanza ni kuuliza dadagu pale aliposema kwamba unaweza chukua mkopo na kuwekeza kwenye biashara. Hivi wajua kwamba unaweza wekeza biashara na ikadidimia na kukuacha wewe uliyechukua mkopo kwenye hali mbaya ya kimaisha. Pili ni ubaguzi. Ubaguzi tunaona kwamba kuna mapendeleo na unapata kwamba mwanafunzi aliyehitimu kwenye shuleni ana uhusiano mwema na kaka yake ama mtu aliye wao ama mtu anaye uhusiano mwema na wao, na unapata kwamba aliyehitimu na kupata alama nzuri haendi mahali kwa sababu yule ako na uhusiano mwema. Ya pili ni usalama. Kakagu pale alisema kwamba unaweza enda katika kaunti za nje na kupata kazi. Hivi wajua katika mji wa katika Kongo kuna vita. Hivyo mwanafunzi akielekea pale Kongo anaweza kubana na matatizo kama vile kifo kutokana na vita hivyo. Kwa hivyo ningetaka kuwaomba na kuwasihi nyie dada zanguni mkubali kuvuka mpaka na kukubali hoja hii kuwa ajira baada ya chuo kikuu si ya uhakika, kwa sababu naona kuwa hoja zenye hazijakita mzizi. Kwa hivyo kubalini mvuke mpaka. Santeni.
Anamzidi Gathoni wa Mushomba, makofi kwake jamani. Inapendeza hii. Mvuke msivuke?
Hatuvuki.
Hamvuki.
Naam.
Mmoja wenu atoe kauli msimamo yake ya mwisho. Kwa nini mnahisi kwamba ajira baada ya chuo kikuu ina uhakika? Naona pale Malkia anasema na.
Naam, ajira baada ya chuo kikuu ni ya uhakika.
Naam.
Si lazima kwa kila mataifa, si kila mataifa kuna vita. Sio kila mahali ambapo hakuna usalama. Tunaweza kuwa tunaenda kwa mataifa mengine na kuanza biashara. Kakaangu pale alisema kuwa kuna ubaguzi. Sio kila mahali kuna ubaguzi. Kenya hii watu wanapendana sana. Kwa hivyo, ningependa mvuke mpaka na kusema kuwa ajira baada ya chuo kikuu ni ya uhakika.
Makofi mpigie. Shasikia sasa nipata shika nguo kuchanika, hatujui kama watavuka ama watakataa. Mtavuka mvuki? Sema unasemaje?
Hapana, hatuvuki kwa sababu inabidi mkubali kuwa ajira baada ya chuo kikuu si ya uhakika, kwa sababu dadagu hapa alisema kuwa unaweza chukua mkopo na kuwekeza kwenye nyumba, unaweza jenga nyumba za kurekodisha, lakini unaweza jenga nyumba na zikose watu wa kurekodisha. Kwa hivyo biashara hizo pesa ulizochukua hutaweza kuzilipa tena. Kwa hivyo kubalini tafadhali, mkubali kuwa hoja zenyu hazijakita mzizi.
Gavana mtarajiwa amekataa kata kata. Makofi kwake jamani. Ndivyo hivyo. Unakwambia Waswahili kwamba vita vya papa, wale samaki wadogo wanaitwa chodari ndio hufa majini, lakini vita vya ndovu na tembo siku zote nyasi humia. Tutajua baada ya chemsha bongo kati ya jasiri na shujaa, nani mshindi, nani mshinde. Usiondoke, Sanaa ya Kiswahili. Barabara mtazamaji, kila linapotimia hili basi la bunge la mwanafunzi linaingia tena jingine ambalo ni chemsha bongo. Katika chemsha bongo tuna maswali na kuna wanafunzi hapa. Upande huu wangu wa kushoto, anza kujitambulisha.
Kwa majina naitwa Sharon Mutegi kutoka katika kidato cha.
Asante sana Sharon. Upande ule mwingine binti,
Kwa majina ni Ann Mwaura kutoka kidato cha tatu.
jina ni Ann Mwaura. Asante sana. Upande ule mwingine,
Kwa majina ni Cynthia Nyambura kutoka kidato cha tatu ma.
asante sana Nyambura. Upande ule mwingine kushoto, bwana mdogo.
Kwa majina ni Steven Mugo kutoka kidato cha tatu.
Barabara kabisa. Katikati pale binti.
Kwa majina ni Rosemary Wanjiku.
Kwa majina ni Elizabeth Mboro kutoka kidato cha 3A.
Barabara mtazamaji, ukisikia hicho kicheko wanampenda sana huyo mwanafunzi na wanajua yeye ndiye taa na nyota leo. Twende moja kwa moja kwenye maswali. Na swali la kwanza, bainisha sauti mbili aina ya likwidi. Bainisha sauti mbili aina ya likwidi. Tuanze na nani yule? Nyambura.
Ni sauti ambazo hutamkwa huku ala za sauti zinapokaribiana na kutatiza hewa kwa namna maalum, huku hewa ikiendelea kupita. Tuna aina mbili ya viambishi likwidi. Ya kwanza ni vitambaza, mfano la, na ya pili ni vimandende, mfano ra.
Nani kama Nyambura? Makofi kwake. Anaitwa Nyamvua, yani Nyambura maana yake anafanya kazi kuntu. Swali la pili, andika upya sentensi ifuatayo ukizingatia o rejeshi tamati. Debe ambalo umwaga maji lina tundu. Debe ambalo umwaga maji lina tundu.
Debe limwagalo maji lina tundu.
Debe limwagalo maji lina tundu. Makofi kwake. Watoto wazuri sana wake Virginia, mkuu wa idara ya Kiswahili, wanafanya kazi kuntu zaidi. Namaanisha walimu pia katika jopo la Kiswahili wanafanya kazi. Swali la tatu, neno kiongozi ni mofimu aina gani? Neno kiongozi ni mofimu aina gani? Namuona pale katikati anachezea Kenya vizuri sana. Unasemaje?
Ni mofimu huru kwa sababu limejisimamia kimaana.
Mfano mwingine wa nomino mfumo huru, neno
Sahani.
barabara. Pia makofi kwake. Upande wangu wa kushoto, geuza kitenzi zoa katika kauli ya kutendewa. Geuza kitenzi zoa katika hali ya kutendewa. Namuona hapa anainua mkono. Asante sana. Jina lako?
Nyambura Mboro.
Nyambura Mburu.
Jibu ni zolewa.
Zolewa, makofi mpigie. Ah, toto werevu kweli kweli. Nani kama Ng'araria? Asante sana. Tunga sentensi ukitumia ukizingatia kiwakilishi cha jumla kwa ngeli ya kivi. Tunga sentensi ukitumia ama ukizingatia kiwakilishi cha jumla katika ngeli ya kivi. Binti Mburu.
Vyote vilivyosalia vimekataliwa.
Vyote vilivyosalia vimefanya nini?
Vimekataliwa.
Nani kama Mburu? Makofi kwake. Ah! Toto mwerevu kweli kweli. Nomino pua ni katika ngeli gani?
Izi.
Izi. Makofi kwake. Wingi wa pua ni pua. Fadhili ananiambia hapa ngeli ya lia. Swali jingine. Upande wangu wa kulia. Mnapenda masuala ya dini, sio? Mpo sawa? Swali jepesi sana la historia na mapisi. Kitabu Cha James kwa Kiswahili kinaitwaje? Kwenye Biblia kitabu kiitwacho James kwa Kiswahili kinaitwaje? Haya, twende upande wa darasa. Nisaidie microphone. Wanakuita nani?
Linet Wanjiku.
Linet Wanjiku. Jawabu, James kwa Kiswahili uitwaje?
Yakobo.
Kwa sauti tena, makofi kwake.
Yakobo. Yakobo.
Huitwa kitabu cha Yakobo. Majibu nimepewa hapa. Atisikiliza, ati Yakobo ni Jacob. James huitwa Yakobo. Deuteronomy huitwaje? Deuteronomy. Deuteronomy. Watoto wasome Biblia kwa Kiswahili. Hata kwako mtazamaji, ili si swali la Ng'araria katu, ni swali la nchi nzima na ulimwengu wote. Biblia zimeandikwa katika lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Deuteronomy, majaji watawaambia. Sina budi kuliacha hilo swali wazi. Swali la mwisho, tunga sentensi yoyote ile kwa kuzingatia nomino dhahania. Nyambura, tunga sentensi kizingatia nomino dhahania. Naam,
Msichana huyo alikuwa na upendo.
kwa sauti.
Msichana huyo alikuwa na upendo.
Nomino dhahania.
Upendo.
Upendo, makofi mpigie. Haya, tunabudi kufungia hapo mtazamaji. Imekuwa ni furaha isiyo kifani. Twende kwa majaji. Baada ya watoto kucheka kweli wanafunzi, tutaanza na Kombo kabla ya binti Virginia.
Natumai wanafunzi walijiandaa vizuri na wakaweza kubabana vizuri, ambapo kuna wale waliopinga na kuna wale waliounga mkono. Wama husema kila mwamba ngoma huvutia kwake, na kweli wapata kwamba wanafunzi walijaribu na wakaangazia swali ambalo ulikuwa hapa, ajira ni hakika baada ya chuo kikuu, na wapata kwamba wakaangazia katika mtazamo ambapo mtu anaweza kupata ajira kwa ambapo hasa kwa sababu tayari ameshahitimu, ana ujuzi na ana taaluma ya kutosha, na moja kwa moja akatunukiwa nini, akaweza kutunukiwa ama akapata akaajiriwa kazi. Lakini upande mwingine pia mtu anaweza kutumia ujuzi wake kwa sababu hapo kama ameshapata elimu na akaweza kujiajiri. Na wapata kwamba wanafunzi wakabaini kwamba kuna kazi ya serikali na kuna pia kazi ya mtu binafsi kwa sababu ana ujuzi, na wakati hata mwingine mtu hupata kazi nje ya nchi, lakini wapata kwamba pakawepo na changamoto ambazo pia zinaajiri kwa sababu mtu apata kwamba anakwenda kwa mazingira yasiyokuwa yake. Pia wapata kwamba mtu anapohitimu chuo kikuu ana ujuzi wake wa kujiendeleza, na wakabaini kwamba kuna dhana ya uvumbuzi ambayo hujitokeza katika vitabu vya Biblia. Swala la mapisi, wapata kwamba kwa kweli wapata kwamba kawachanganya mambo ya Yakobo na hasa Yusufu kama James ulivyo Salm. Pia kuna Zaburi, alafu kuna Deuteronomy ambapo kuna kumbukumbu la Torati.
Torati
Kati ya 10 bingwa nitawapa alama 9 kati ya 10, yani 90%, A plain.
9 kwa 10, makofi. Tusikilize sauti ya binti Virginia, tusikilize anasemaje.
Katika bunge la mwanafunzi utangulizi ulikuwa mzuri sana kwa sababu waliweza kuelezea istilahi ambazo zilitumika. Hili ni swali ambalo linajitokeza katika karatasi ya kwanza katika mitihani ya kitaifa. Na hapa mwanafunzi anatarajiwa atoe hoja za kuunga mkono na hoja za kupiga swala. Wanafunzi wetu waliweza kutoa hoja nzuri, ingawa kuna makosa ya kisarufi ambayo yalijitokeza. Mmoja alisema hizo mikopo badala ya hiyo mikopo, kwa hivyo wakaweza kuchanganya ngeli. Pia kuna mwingine alikuwa anasema kwenye shuleni badala ya shuleni. Kwenye chemsha bongo ni lazima tuelewe istilahi za kuuliza maswali. Ningewapatia alama 8 kwa 10. Asanti.
Pigia makofi jaji wetu, barabara kabisa, aliyefukuliwa ukashifiwa. Tumekwisha sikiliza kauli zetu. Asante sana Bravian pale anasema pale na kina Tande Mugure, kazi safi zaidi. Endelea kutazama KBC Channel 1, Sanaa ya Kiswahili, kipindi hewani.
Muda usio mrefu tunaingia katika uchambuzi wa vitabu, kisha tuone fasihi watoto hawa wameiva ama namna gani. Usiondoke. Halima mwanangu, wakati mwingine nashindwa kuelewa dunia inaelekea wapi. Visa kama hivyo ni vingi tu katika maisha yetu siku hizi. Ajabu ni kuwa licha ya madhalimu hao kufikishwa mbele ya sheria, wao hufanya hila wakajipa uhuru, wao hulipa dhamana. Anashtakiwa kwa wizi wa shilingi bilioni 100, akifika mahakamani anaachiliwa huru kwa kulipa dhamana ya shilingi 100,000 na ameiba shilingi bilioni 100. Matumaini ya familia ya Halima yanafufuka pale anapopata ajira kama mjakazi. Kwake Halima anaiona fursa hii kuwa muhimu zaidi katika kutimiza maazimio yake na ndoto zake maishani. Maisha yanamuia mazuri kule Dar es Salaam hadi siku moja ambapo mambo yanaharibika na kumtia wasiwasi kuhusu mpango wake wa mchumba wake. Je, mambo gani yanaharibika? Unapomsoma Ramadhan Makoleko toka Tanzania kwenye Pigo la Nafsi, riwaya fupi tamu tena zaidi kama halua, anaeleza kinaga ubaga namna dhulma inavyojitokeza kuwa maudhui katika riwaya. Ufisadi inakuwaje? Unakuwa mwizi wa bilioni, unaenda mahakamani, unaachiliwa huru kwa dhamana ya shilingi 100,000. Siri ni gani? Usiandikie mate katika fasihi, soma vitabu, pata maarifa. Wewe mchapishaji, pata fursa kujiunga nasi katika sanaa ya Kiswahili, tukuchambue, tukutambue na tukudadavue. Mchapishaji, usikose fursa hii katika sanaa ya Kiswahili. Asante. Barabara mtazamaji, kumbuka unaitazama KBC Channel 1 kwenye YouTube channel KBC Sanaa ya Kiswahili, TikTok Sanaa ya Kiswahili. Tunaingia katika fasihi, sehemu wanayoipenda sana wanafunzi. Katika sehemu hii tutaangazia vitabu vikuu, Pambazuko la Machweo na hadithi nyingine, kuna Bembea na katika Nguu za Jadi. Lakini kwa sasa tuanze na Mapambazuko ya Machweo. Kifo cha Suluhu. Mume wangu, ninapoandika waraka huu, naomba uelewe kuwa wanao wawili wanazidi kuumia. Labda unadhani unayoyafanya ni siri, ila usilolijua ni kwamba kila ufanyalo nalifahamu. Liweke dondo hili katika muktadha wake. Tuanze kwa kujitambulisha. Jina lako nani?
Esther Kanuna kutoka kidato cha nne.
Asante sana. Jina lako nani, mdogo wangu?
Steven Njuguna kutoka kidato cha nne.
Asante Stefano Njuguna, nawe?
Nelias Kang'ethe kutoka kidato cha nne.
Asante sana Kang'ethe. Twende upande wangu. Jina lako nani?
Kwa majina naitwa Beckham Angwenyi.
Asante sana. Nawe binti?
Kwa majina nafahamika kama Sara Wahome kutoka kidato cha nne ma.
Asante Sara Wahome, asante sana. Naam baba.
Kwa majina naitwa Bramwell Karano kutoka kidato cha nne ma.
Barabara kabisa. Nani atajibu hilo swali? Sara.
Muktadha wa dondoo tunaona kuwa msemaji wa maneno haya ni Bi Suluhu. Msemewa ni Suluhu, ingawa kijibarua kinasomwa na Abigail. Mahali ni chumba ambacho Abigail na Suluhu wanakutana. Sababu ni kuwa Bi Suluhu ameshagundua siri za mumewe Suluhu.
Makofi mpigie. Tambua umuhimu wa mandhari katika dondo hili, katika kujenga maudhui. Umuhimu wa mandhari. Sema.
Hoja ya kwanza tunaona hapo kuna maudhui ya usherati ambapo Suluhu ndiye ambaye anatekeleza tabia hiyo licha ya kwamba ana mke nyumbani. Hoja ya pili tunaona kuna maudhui Maudhui ya unafiki, kwa sababu Abigail anashiriki na Suluhu si ya kwamba anampenda, bali kwa sababu anataka atumie pesa zake kujiendeleza. Hoja la tatu, tunaona ya kwamba kuna usaliti ambapo Suluhu anatekeleza jamii yake pale nyumbani na kuja mjini na kusumbuana na wasichana wadogo wa vyuo vikuu. Hoja la nne, tunapata kwamba kuna kutowajibika ambapo Suluhu ndiye bado anayetekeleza jamii yake nyumbani, anaachia Bi Suluhu majukumu ya kulea wanawe.
Sante, makofi mpigie. Onyesha toni inayojitokeza katika dondo hili.
Na toni ya uchungu pale ambapo Bi Suluhu anasema kuwa kumbuka kuwa wana wako uliowaacha nyumbani bado wanakuhitaji.
Kumbuka pale anaposema kwamba kumbuka watoto wako wanaumwa ama watoto wanaumwa kwa matendo ya nani? Ya mumewe, sio? Ehe. Jadili maudhui ya ukiukaji wa kazi za watoto katika hadithi ya Mapambazuko ya Machweo.
Haki ya kwanza ambayo inadhulumiwa, tunapata ya kwamba kuna mazingira duni ambapo watoto hao wanalala kwenye vyumba vinavyofananishwa na zizi la ng'ombe, yaani vibanda. Pili, kuna kudhoofika kwa afya, maana mahali hapo migodini kumezingirwa ambapo hata miale ya jua haiwezi kupenya, hivyo wanakosa madini muhimu kwenye mwili, vitamin D.
Au umejaribu sana lakini umeshika mikrofoni kama msanii. Mpigie makofi tu. Wacha tuende upande wangu wa kushoto kidogo, nimewasahau. Mmesoma Bembea ya Maisha? Haya basi, hili litawafaa. Walishasema baada ya dhiki faraja. Faraja ni zao la dhiki. Leo hii kikapu cha mama kimejaa ndago. Weka dondo hili katika muktadha wake. Msemaji ni nani?
Dina
Dina, sawa?
anamsemea Kiwa nyumbani pake.
Kiwa
Dina
kweli.
anataka kumweleza jinsi maisha ya Sara yalivyokuwa hapo awali.
Yalikuwa ni maisha aina gani? Ya furaha, ya mapiti ya shida?
Walikumbana na changamoto.
Ehe, barabara. Mpige makofi huyu. Eleza vipengele viwili vya kimtindo vinavyojitokeza kwenye dondo hili.
Kwanza kuna methali katika dondoo hii.
Ehe, inasemaje?
Tunaonyeshwa baada ya dhiki ni faraja.
Kweli si fajara, ni faraja kweli. Ehe.
Pili, kuna jazanda. Hapo tunaelezwa kuwa leo hii kikapu cha mama kimejaa dango.
Kimejandago, sio? Nani kama wewe? Mpigie makofi binti. Eleza sifa za msemaji kwenye dondo hilo.
Msemaji ni Dina.
Msemaji ni Dina.
Baadhi ya sifa za Dina. Dina ni mwenye ujirani mwema.
Ehe, thibitisha.
Anapoitwa na Sara kwenda kumsaidia katika mapishi, anaelekea kumsaidia katika shughuli hizo. Hoja ya pili, Dina ni mwajibikaji. Sara anapomuita pale kwake nyumbani, anawajibikia zile kazi za nyumbani kwa Sara. Dina ni mwenye moyo wa utu. Anamsaidia Sara katika majukumu yote ya nyumbani na kufurahia mafanikio ya wanawe.
Barabara kabisa. Baada ya kusikiliza mchango wake, mpigie makofi pia. Taja ubora wa fasihi simulizi na ubaya wake.
Maneno zingine pia huweza kusahaulika kwa maana inawasilishwa inahifadhiwa kwa akili ya mtu ambapo pia anaweza kusahau. Ubaya pia ni ya kwamba huhitaji hadhira iliyo hai.
Ehe.
Kama hakuna hadhira iliyo hai haiwezi kutendeka.
Ehe.
Na pia Huwa na hadhira tendi.
Hadhira tendi, hadhira tendi, eh?
Kama hiyo haiwepo, fasihi simulizi haiwezi kutekelezwa.
Napenda sana kauli zako. Mpigie makofi huyu bwana mdogo. Baada ya kusikiliza kauli hizi, swali la mwisho la fasihi. Chambua picha katika Nguu za Jadi kwenye jalada. Na maoni gani katika jalada la Nguu za Jadi? Unatoa maoni gani? Toa mchango wako. Unalichambua vipi? Unalielewa vipi?
Katika jalada lile tunaona kuwa kuna miti, pia hakuna mwangaza, kuna giza.
Miti. Ishara ya nini? Giza.
Giza.
Ishara ya nini? Ishara ya maovu. Kuna ufisadi na mabaya na dhuluma yanayotendewa jinsia za kike, sio? Baada ya kusikia mchango wao, kauli zao, tuwapigie makofi. Tutaenda kwao majaji na tutaanza na binti Virginia leo
Kwanza, kama mtahini wa karatasi ya tatu, wamejibu maswali hayo vizuri sana, kwa sababu walikuwa wanatoa hoja na kutoa mfano, unatetea, unatoa ithibati ya kutosha.
sana.
Haya, jambo la pili, kuna mitindo ambayo imeibuka katika utahini wa karatasi ya tatu. Kwanza kuna swali la mtindo, mahali ambapo unapaswa kushughulikia mbinu za lugha huku ukitoa mifano. Pia kuna swali la toni. Toni tunajua ni hisia ambazo unazopata wakati unasoma kazi yoyote ya kifasihi, na kuna maneno ambayo yanatumiwa kuelezea toni. Pia ni umuhimu wa mandhari, wametoa hoja mzuri sana. Pia kuna hulka na sifa au sifa za wahusika. Wahusika utetee, ukitoa hoja uitetee, ukitoa sifa ya mhusika fulani utetee, utoe ithibati.
Ehe, tusikilize mzee wa kazi Bartholomeo Kikechi Kombo.
Naam. Safi bingwa, na shukuru sana katika kitengo hicho cha fasihi ambapo tumewaelekeza wanafunzi katika vitengo mbalimbali ya katika hasa kitabu hiki cha Mapambazuko ya Machweo. Alafu kuna Bembea na Nguu za Jadi ambapo kina kitabu kitatainiwa kwa mara ya kwanza Nguu za Jadi. Kama alivyoeleza Bi Wangenye kwamba kuna vitengo ambavyo vinazingatiwa katika hali ya kurejelea namna ya kujibu maswali. Unapata kwamba wanafunzi kwa kweli kwamba walitilia maanani na ikaashiria kwamba walimu hao wamewaandaa vizuri, kina Lucy, kina Ann na pia Picheke na Bwana Tira, Tuku na Wangenye mwenyewe pia wamewaandaa. Katika kitengo cha swali la Nguu za Jadi, wapata kwamba tunaporejelea Nguu za Jadi, wapata kwamba hasa mwandishi Clara Momanyi ameipa riwaya yake anwani hiyo, na hasa inaashiria nini? Vikwazo ambavyo vipo, kwa sababu anwani yenyewe imetumiwa kistiari kuonyesha kwamba kuna vikwazo ambavyo vipo katika jamii, na wapata kwamba jamii imejikita katika awamu hiyo. Na tunapoangazia nguu hasa nini, ni kilele pale kwenye kilelesha cha mlima kule sehemu ya juu, na kwamba ulipowaambia wanafunzi waweze kuchambua jalada, wapata kwamba walipaswa kuangalia jalada namna ilivyo, na tunamwangalia kuna mzee ambaye amekaa ameketi kwenye kibago na anampa mtoto wa kiume mawaidha. Kwa hivyo inaashiria kwamba mtoto wa kiume yumo hatarini, na wapata kwamba mzee katika jamii ndiye aliye katika nafasi ya mbele ama katika mstari wa mbele wa kutoa mawaidha ali kwa vijana, na ndiposa kuna yule mzee ambaye amekula chumvi na anamwelekeza yule kijana pale kwenye jalada. Pia kuna sehemu ya mlima ambapo mlima hasa pale mlima unaonekana, na unapata kwamba tunapoangalia ule msitu ni kana kwamba umeharibiwa. Kwa hivyo inaashiria kwamba kuna uharibifu wa mandhari, japo pana uwezekano kwamba mandhari yanaweza kuwepo, kwa sababu pale kwamba mandhari yanaweza kurejea katika hali yake, kwa sababu tunapoangalia ule msitu bado kuna miti michache pale. Lakini unapata kwamba dhana ni nini?
Ni kwamba hasa kuna zile desturi za kale ambazo zinapaswa zipitishwe kutoka kizazi kimoja hadi kingine, na kwamba hawa wazee ndio waliochangia katika nini, wanaopaswa kuchangia katika kupitisha ule utamaduni kutoka kizazi kimoja hadi kingine. Kwa hivyo namna hasa wa Profesa Clara Momanyi alipoangazia kazi yake, na kwamba unaposoma kazi hiyo unapata kwamba itabainika vizuri sana kwenye kazi nzima. Japo kuna masuala mengine ambayo yamejitokeza kwenye riwaya kama ufisadi ambao umetamalaki, kuna ubaguzi ambao umejitokeza, kuna ukabila ambao umetamalaki baina ya makabila haya mawili ya Wakule na Waketwa, ambao Wakule ndio viongozi waliomo serikalini na wapata kwamba wanawatatiza au wanawachukia hawa Wakule, lakini wapata kwamba tunapata hawa Waketwa ndio hasa ndio wanaofanya kazi na wanabidii kubwa. Kwa hivyo wanafunzi hawa bingwa wamejaribu, na walimu hawa kwa kweli nawapa mkono wa tahania kwa kazi nzuri ambayo wametekeleza katika shule hii ya upili ya Ng'araria. Kati ya alama 10 ndawapa alama 9, yani 90 uplane. Nashukuru bingwa.
Anaitwa babake Mangwasha Kombo, Mwalimu Kombo, mpige makofi. Barabara mtazamaji, kumbuka nitakapokuwa nikiondoka sasa hivi nampisha mwenzangu Mohamed Rashid Mwamkondo ili akuandalie kikosi cha densi, tuone misakato namna wanavyosakata rumba, tuone je, viuno vinasogezwa ama vinatikiswa kichikichi. Mambo ni kazi kwako, burudani tele. Hii ni sanaa ya Kiswahili, usiondoke.
Karibu mtazamaji, ni densi kwenye sanaa ya Kiswahili.
Si maringo, ringo, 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 but I know I'm highly, highly favored. Yeah. Si maringo, ringo, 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 but I know I'm highly, highly favored. Nima coming in and going out. I'm so blessed. You need a shout. Yes, so many blessed. Look around. I'm salute kama scout. Yes, him coming in and going out. I mean it's around, round about. Misitasumbuka out and about. I may figure things out. I'm the head, not the tail, tail. Vitu zangu hazita fail, fail. Inakafunga kama jail, jail. Nimejaa mazuri kama bill. Ai, ai, nimejawa na favor. Maisha yangu ina flavor. Yesu wangu amekita. I'm so blessed, I'm so blessed. Si maringo, ringo, ringo, ringo. But I know I'm highly, highly favored. Yeah. Si maringo, ringo, ringo, ringo. But I know I'm highly, highly favored. Inasibonge juu ya hali ya mfuko, ni akili na roho vile kuko, kuweka smile bila mshtuko. Kwanza ma times za msuko suko, huko top ndio tuko, down down si hatupo, tunaleta shoka mlipuko, shetani tumempiga mchujo. I'm the head, not the tail, tail. Vitu zangu hazita fail, fail. Inakafunga kama jail, jail. Nimejaa mazuri kama bill. Ai, ai, nimejawa na favor. Maisha yangu ina flavor. Yesu wangu amekita. I'm so blessed, I'm so blessed. Si maringo, ringo, ringo, ringo. But I know I'm highly, highly favored. Yeah. Si maringo, ringo, ringo, ringo. But I know I'm highly, highly favored.
Barabara mtazamaji, imekuwa ni siku ya kukata na shoka, ukipenda siku ya ndovu kumla mwanawe. Ndio siku ya siku baada ya sisi sote kung'aa na Ng'araria. Ng'araria Ng'araria. Mwenyezi Mungu kwanza tukwake tusema shukrani jazila, ameifanikisha siku hii kwetu, na tuseme asante sana kwa management. Hawa ndio sababu ya sisi kufika hapa, na kwa hakika tumepata mambo mengi mazuri zaidi ambayo yamekuwa ni sababu ya sisi kutabasamu. Mpenzi mtazamaji, imekuwa ni fanaka kubwa zaidi.
Na bila shaka wamekuwa wanafunzi ambao ni waadilifu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Asante sana Bwana John Thuku ambaye siku zote ndiye mlezi wa shule hii, mwalimu mkuu. Twasema Mwenyezi Mungu akupe mbawazi tele. Na zaidi ya yote pia niseme ni kazi bomba zaidi kutoka kwa wakuu wa idara wakiongozwa na Bi Virginia na kikosi kizima cha Kiswahili. Tunasema shukran jazila pia kwa kuandaa wanafunzi hawa japo kwa muda mfupi. Tumekuja hapa na ndugu yangu Rashidi tukijiuliza itakuwa namna gani, lakini walipanda pantosha, sasa wamevuna pankwisha. Kutoka kaunti hii tueja kwako mtazamaji, itakuwa kaunti gani? Fanya ubashiri wako. Je, ni Mombasa County, Kisumu County ama tutasalia kaunti ya Kiambu ama Nairobi? Hiyo ni siri, lakini kwako ni kuandika ombi lako kupitia barua pepe. Waweza kuituma katika KBC Channel 1 kupitia barua pepe zote ambazo ziko kwenye mtandao. Unaweza pia kumtafuta Rashid Mohamed Mwamkondo kwenye Facebook ama Mathias Momanyi. Aidha tukakuletea basi kipindi hiki kuja kwako moja kwa moja. Hatuna budi kuzungumza mengi zaidi, manake nikisema zaidi nitaitwa chiriku aliyemeza maji ya choo, ashakumsima tusi. Jina langu ni mtu kwao Mathias Momanyi, nasema salute. Hii ni Sanaa ya Kiswahili.
Bila shaka mtazamaji, kutoka shule ya upili ya mseto ya Ng'araria, eneo bunge la Kandara, kaunti ya Murang'a, nikiripotia Sanaa ya Kiswahili kwa hisani ya KBC Channel 1. Jina langu naitwa Rashid Mwamkondo, kwa herini.
Heshima nasimama, kujificha sikubali, nitamke hima hima, mambo yalo ya kweli. Bayana neno nasema, tutukuze Kiswahili, Kiswahili kitukuzwe, kwani lugha ya taifa. Baba, mama na vijana, ndugu zangu wa dhama, lugha kitu cha.